Leo tupo msibani Masaki hapa nyumbani kwa hayati Edward Lowassa.
Ya, kwa majina naitwa Hamidu Ali Mikongo aka kama Mtanzania wani, wengi ndio wananifahamu.
Naam, imekuwaje msibani na bango tena?
Ya, mimi naweza nikasema hizi ni kama harakati zangu, sababu nimekuwa mzalendo. Kwa kama nimekuwa mzalendo, mimi ni mzalendo wa Tanzania wote. Nadhani matukio kibao tu ambayo yanatokea na kuwa naenda, sio msibani tu. Wasanii by the way wanapokuwa na event zao, matukio ya taifa, michezo inapokuwa inafanyika na kuwa naenda. Kwa leo kama leo tukiwa tuko kwenye wakati ambao ndugu yetu Lowassa, mzee wetu, mwanasiasa mkongwe katutoka, nikaona ni muhimu nije maeneo haya ili nije nifikishe ujumbe wangu, kwa kuwa amefanya mambo mengi sana ndani ya taifa letu. Kwa mimi kama mzalendo ambapo nimekuja kusupport uwepo wake, kutambua uwepo wake kwamba kafanya kazi kubwa ndani ya taifa letu, tutaendelea kuishi naye sana sana sana.
Pengine unaweza kututajia baadhi ya mambo ambayo kwako unayakumbuka na kama ulishawahi kuonana naye na kuzungumza naye chochote?
Sijawahi kuonana naye zaidi ya nilikuwa namuona tu kwenye majukwaa ya kisiasa, na nakumbuka ilikuwa ni 2015 akiwa Chadema pale anagombea urais pale, ndio nilifanikiwa kumuona kwa mbali kwenye mikutano yake.
Kipi zaidi ambacho kwako hautakisahau kutoka kwake?
Ya sitokisahau kutoka kwake ni vile ambavyo yani tunasema siasa ambazo alizokuwa anazifanya na sera ambazo alizokuwa anazitoa, yani kwa kweli sitoweza kuzisahau, sababu ni mtu fulani ambaye kwa kweli anaijua siasa na amejenga kitu kikubwa sana kwenye upande wa siasa. Kwa hilo siwezi nikamsahau.
Pole sana.
Asante.